Tutakuwa serious kuliko msimu huu, kwa sababu msimu ujao Yanga itakuwa ya moto kweli kweli. Ukiweka kule kibakuli hivi itakuwa inaunguza muda wote, kwa sababu msimu ujao winga Msuva, winga namba 9 Mpole, namba 10 Mayele. Umeelewa? Yaani itakuwa serious kwa sababu wenzetu hawako serious. Hawezi kumpa kocha mwaka mmoja. Timu ambayo iko serious haiwezi kumpa kocha mwaka mmoja. Timu ambayo iko serious tunampa kocha miaka mitatu, miaka miwili. Kwa sababu anajua huyu kocha anakaa miezi 6, anajua Christmas hatakula hapa. Kwa maana yake katika ngao ya jamii tutamsamehe, tutamdunda, lakini atavumilia mpaka Christmas, watamfukuza. Kwa mtani kuwa serious na mnaendelea kusajili wazee. Wazee wana sifa moja, uwanjani watapata stroke ambayo itatetea shida katika nchi hii. Na sisi hatutaki tutokee katika msimu ujao. Msimu ujao tunataka timu ziwe imara kuliko zozote. Sasa kama mnasema mnaofanya hivi, mtapata shida. Jambo lingine kuliko lote, ndugu zangu, waandishi wa habari, respect for you. Mmefanya kazi kubwa kuliko kiumbe chochote katika nchi hii. Mmetangaza mpira nchi hii, mmehabarisha katika nchi hii, mmeelimisha katika nchi hii. Yaani kama mimi nagawa pepo, nyinyi waandishi wa habari wote peponi. Yaani bila nyie hii ligi kuu isingekuwa kitu chochote. Bila nyie sisi mashabiki sio chochote. Kwa waandishi wa habari nyie mna pepo yenu, na ningekuwa nagawa hela ningewapa nyie wote pesa. Lakini kwa sababu mmefanya jambo zuri na mmehabarisha katika nchi hii, kwa maana yake msimu huu natangaza. TFF msitangaze yote, mshabiki bora ni mwalimu Yanga, nyungu ya mawe. Piga makofi tafadhali. Unajua sababu sababu gani? Kizuri kinajiuza. Hata Yesu alipokuwa anatangaza habari za Injili, alikuwa anasema mimi ni mwalimu, mimi ndimi uzima na ulele, si ndio? Kwa mimi ni mwalimu. Ukisema shabiki bora katika nchi hii ni mimi, nyungu ya mawe, mwalimu Yanga. TFF nipe tuzo yangu, utaikuta Gongo la Mboto. Umeelewa si mzee baba? Yanga ya msimu ujao, ukisema tu Yanga mara moja, mara pili, mara tatu, kama una pesa unapata pesa mfukoni. Yaani Yanga ya msimu ujao kama unaumwa ukisema Yanga, Yanga, Yanga unapona. Umeelewa? Kwa hiyo msimu ujao itakuwa ni hatari katika msimu huu. Kwa maana yake naambia ndugu zangu, hebu kwa mne makini. Kosi tunakuja huko Arusha, tutakuuliza kwa nini kunguru mweusi anataga mayai meupe. Lazima mtuambie katika msimu huu. Na natakiwa mfahamu kuwa maharage maana yake sio mboga, maana katika makande ni kiungo tu kama viungo vingine. Mtakuja kutuambia kosi, lazima tuwashughulikie, lazima tuwafanye kama tulivyofanya mtani, kama tulivyofanya timu zingine zote. Kwa hiyo tumeweka rekodi yetu sisi. Kwa ndio timu ambayo haijafungwa duniani katika msimu huu. Yaani Yanga ndio haijafungwa duniani. Pia makofi kidogo tafadhali kwa Yanga. Umenielewa eh? Kombe pekee ambalo ni milioni 600 ni Yanga. Mtani amewekewa milioni 600 hapa, hataki milioni 600, anataka shilingi 1000. Yuko serious, hayuko serious? Hayuko serious. Si umeelewa? Kwa mtani hayuko serious. Mimi umeelewa mzee baba? Kwa msimu ujao mtani. Kwa hivyo vitoto vyako hivyo, mtani kati vitoto vyako utapata shida msimu ujao. Kwa Yanga itakuwa ni tamu kuliko bia. Umeelewa? Nilisema Yanga ni tamu kuliko soda Mirinda. Kwa msimu ujao tutapiga tena pila letu lile chips ya zege. Msimu ujao tutapiga pila starehe, pila anasa. Kudadadake. Pila starehe, pila anasa. Unakuja na bia unamwagilia moyo, unaangalia Yanga, unatoa na goli 10. Hata pia tena goli 3, goli 10, goli 50, goli kwenda mbele. Na mtani tunaanza na tarehe 13 mwezi wa 8. Tutakuonesha katika nchi hii. Tutakushughulikia kama vibaka wanavyoshughulikiwa. Si umeelewa mzee baba? Yanga tamu sio tamu? Tamu. Arusha oye! Oye! Sasa kuna mwanaume sasa anaenda kuchukua urais. Huyu anaitwa Engineer Hersi. Ndio kiumbe mwenye roho mbaya duniani kuliko hata Israeli. Yaani huyu ana roho mbaya, akishashika urais hizi timu ndogo ndogo hizi Simba, Azam, sijui nani, Al Ahly hawa, Wydad Casablanca watashughulikiwa kweli kweli. Yaani ombena basi wa rais. Lakini akiwa rais kuda dake katika nchi hii, maana yake timu ya kwanza kuleta ubingwa itakuwa ni Yanga. Ubingwa kwa bingwa itakuwa ni Yanga mzee baba. Si umeelewa? Kwa sasa hivi sasa kwa sababu Haaland ameenda kule mzee baba, Haaland ameenda Man City. Sasa hivi tunafanya juu chini tumwete Cristiano Ronaldo kudadadake. Kwa sababu tumemkosa Sane. Sane ameenda Bayern Munich. Tunamtaka tumlete Ronaldo msimu ujao. Umeelewa? Tunataka tumlete Cristiano Ronaldo. Winga Ronaldo, winga Bernard Morrison kudadadake. Kila mtu atatema mbunje. Kila mtu atatema mbunje msimu huu, atatema huku mzee baba. Unatema mate kushoto, unatema kulia, unatema kushoto, unatema kulia, unatema kushoto, unatema kulia. Muda wote mzee baba mtu anamwagilia moyo hivi namna hii mwanangu, naangalia Yanga kudada. Yanga ya peponi mzee baba. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Asante sana. Haya.